Wadau na wadaku, sasa kama hukuwatch hiyo video ingine, hapo hapo ni kanisa la Kanyari ambapo alijitokeza na kuanza kuongea mambo ya familia kama mnavyozoea, yani amekuwa akiongea mambo ya kwake, amekuwa akiongea mambo ya watoto wake kwa church yake. So watu walijitokeza, kila mtu na opinion zake, na hizo meseji unaona zikipanda hivyo ni zenye watu alicomment kutoka kwa hiyo video. So it was last Sunday. So hiyo ka clip nimeweka hapo mbele ni ya Kanyari akienda kujigamba venye aliwalipia flight. Yes guys, tumeingia sasa, hapa ndipo mambo iko. Ingieni hapa msome pole pole. Yes guys, watu wamejitokeza. Kuna mwenye anasema ya kwamba si ni watoto wako. Yes, so we naye vitu zingine ndo private pastor, watoto ni wako and they love you. Mwingine akajitokeza akasema, wewe mahubiria, hubiria watu neno la Mungu. Imagine coming to church thirsty to listen to the word of God, huna hata lunch nor school fees. Watu wengi wamejitokeza na kusema, mwingine anasema some people are dismissing him, wacha kuwa cash cow. If they choose you, mwingine let him take. Yes, watu wamejitokeza kwa wingi kwa wingi wakisema, wengine wakimkosoa kwa yale ambayo amekuwa akiongea, sijui akiwanunulia nguo bado anaongea. Watu wamejitokeza kwa wingi pia wakisema ya kwamba yes, kama unavyoona zikipanda guys, ni mingi sana, ni mingi, ni mingi, ni mingi. Watu wamecomment wengi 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 guys. So watu wameendelea kusema si ukanyangie please. Tofauti ya baby daddy wangu ni Kanyari ni kwamba Kanyari ana pesa, lakini kiburi na majigambo ni moja. Ya, watu wanajitokeza. Mzee, ukitaka vita yenu ishe, funga mdomo, wacha mambo yenu ikuwe secret. Talk private with your kids, acha kuambia watu. Hii ndiyo neno leo. Anaweza afford ticket ya ndege na mshiriki hana chochote, kazi ni toa ubarikiwe. I like a responsible father like Prophet Kanyari. Keep on doing good things to your kids. At the end, the kid will choose you as their biological and responsible father. Watoto si ni wako. Sasa unatangazia nani? Kwani huna mahubiri mengine ya kuheal souls? Mabloggers, watu wanaendelea, preach the word of God in the altar. Stories about your wife and children and what you provide are not important in the altar. Those are your family affairs. Watu wamejitokeza wakimkejeli, wengine wakiongea mabaya yake kuhusiana na mambo yenye anaongea kwa church yenye actually haifai by the way. Kama mambo ya kwako inakushinda, kama unafanya mambo ya kwako, mbona ukuje kuambia watu? Huyu sermon zake ni za watoto tu. Sio mimi nimeandika guys, mnaona majina hadi ya wenye wameandika, kwani Bible ili change chapter na verses na this congregation has patience, they should be getting the word of God, not the word of family. You are the best dad 2025. Wakitaka kurudi shule wakutafute kwako, si kwa simu wataelevuka hapo kwa mashetani ya Wakenya. Usema kweli, yo huna kitu ya kuhubiri, kila siku ni stori ya watoto wako. What verse is this in the Bible? Hapo sawa, you are the best. Amen. At least wapumue. Yo. Watu wameandika Kanyari, si unakuaga na mushene, you pay for them or not, that is your duty as their parent. Hata ukiwanunulia suruali, hope tutakuja kuanika hapa kwa social media. A big respect to you. So hii nayo, hii message ni imetoka kwa Shiro Stewart Hungura.
That is msichana ambaye alijitolea kukaa na hawa watoto wa Hill kule UK. So this guy needs some need time off to grieve. Family talk imezidi, preach inafaa kurudi period. So, atisemeni amen ya nini sasa? Shwari, unapoteza muda wote umetoka kwenu kukuja kanisani ili kusikiza stori za watoto wa Pasta Kanyari. Iyo, hey, nimefanya semeni amen, nimewalipia ndege semeni amen, nimewalipia ndege ya 350K semeni amen. Kai, hey, I will respect this man forever. You are the best, wapende wasipende. Nilisema amelipa mwingine eti nika cab company etc. Nilijua atasema yo hey, kwani huyo stepfather alikuwa hawezi. Betty Tash semeni amen. Kanyari Dani semeni amen. Usivuke na hii mahubiri 2026 tafadhali, amen. Yo hey, watu wanaandika wanaandika, we when will he preach? Ehe, si wewe ulilipa? Kazi yenye ulifanya ni kusign document as their father. Yo, hiyo verse ilikuwa kwa kitabu gani? Sijawahi sikia Bible ikisomwa huku. Yo, bora watoto wako sawa. Hiyo ndio ya maana. Guys, watu wameandika wameandika wameandika. Nimewaambia hizi SMSs ni mingi, ni mingi guys. Umekuwa ukishughulikia wote, wewe endelea tu kama baba yao. Yo. Ehe. Ehe, watu ni wengi, watu ni wengi walijitokeza kuhusiana na hiyo mada guys. Kwani huyu Tash ni deadbeat ama ni security guys? Watoto ni wako, don't tell us you are the father, do it for your children when your mouth is shut. Kazi ni kulea bwana, si kuzaa guys. Yo. Ehe, hii ni trip ya kulipiwa na Bonfire Express ya Sarah Kabu. And tunajua ukweli, Kanyari ni muongo zaidi. Guys, sio mi nimeandika hizi messages. There are so many, there are so many. By the way guys, nichukua tu kidogo kidogo tu muone vile watu wanaendelea huku kwa mtandao guys. Haya, means Kanyari yuko ready kusupport watoto kama kawaida, but he is not ready kukaa na wao, full stop. Kanyari is clever, he cannot mention Shiro Stewart. Of course haezi, eh? Hawezi, anammention aje guys, anammention aje? How? So hili rizee hukaaje, lakini watoto ni wako, unashindaga ukituambia vile unawafanyia. Kwani kazi ni ya baba ni nini? Guys, wacha watumie, don't feel bad. Si unajua tu ni za huyo hakumaliza guys, kumaanisha kuna kitu ingine angeweka pale mbele. Yeah. Haha, theme of today, Dani Sky, Tash and paying their tickets. Guys, hey, hey. I like the way you capitalize on everything guys. Huyu watu wameandika kila mtu na mambo zake guys, ni mingi, ni mingi.